Wa kata ya Hananasifu iliyopo manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wameaswa kutumia fursa mbalimbali zinazojitokeza katika maeneo yao kwa lengo la kujikwamua kiuchumi. Wito huo umetolewa na diwani wa kata ya Hananasifu Mheshimiwa Alfred Nyamwiga wakati akizungumza na wanawake hao kwenye tukio la uzinduzi wa jukwaa la wanawake wa kata hiyo uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Haya mambo bwana sio ya kupuuzia. Lazima tujiulize kwa kina, kwa nini jukwaa la wanawake? Swala la msingi sana. Kwa nini la wanawake? Si angekuwa majukwaa basi la wanaume au la vijana au la nini, lakini jukwaa la wanawake. Nyie mama zangu, nyie dada zangu, serikali kwa kiasi kikubwa sana inapambana na imeweka nguvu 100% chini ya mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu kuwawezesha wakina mama, kuwawezesha wanawake. Yaani huu ni wakati wenu. Sijui kama mnajua. Mnafahamu lakini vizuri? Mimi naona kama bado hamjajua vizuri. Yaani katika chochote unachokifanya, mwanamama, mwanadada, ujue una kipaumbele kwenye hicho, hasa kwenye kipindi hichi. Yaani ndio wakati wenu. Sawa sawa? Kama mna mama yuko pale juu na hivi anawaletea majukwaa kama haya, tuchangamke sisi. Na mimi kama diwani wenu nimekuwa bega kwa bega sana na wakina mama kwenye mambo mengi sana, tumekuwa tukishirikiana hata huko mitaani, lakini hata hapa ofisini kwangu tunashauriana, tunasaidiana kwa mengi, kwa mengi mengi. Lakini sasa nakuja tena pale jukwaa la wanawake, jukwaa mlichopewa hapa ni kama lifursa likubwa ambalo nyinyi mnaenda kufanyaje? Kuegemea, si ndio maana yake? Yaani kwamba kwa kile kipindi ambacho mko una uwezo wa kuja mwenyewe mwenyewe, sasa hivi umekaa sehemu ambayo unadhaminiwa, unathaminiwa na unaonekana umetokea kwenye kitu ambacho kiko solid, kitu kigumu, kitu ambacho kinaeleweka, jukwaa la wanawake.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii ambaye pia ni mratibu wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi wilaya ya Kinondoni Bi Margaret Mangasa amepongeza uzinduzi wa jukwaa hilo huku akiwataka wanawake kujiunga na jukwaa hilo kwa lengo la kujipatia maendeleo zaidi.
Margaret Jackson Mangasa ni afisa maendeleo ya jamii kutoka Manispaa ya Kinondoni, lakini pia ni mratibu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kutoka idara ya maendeleo ya jamii. Leo tuko kata ya Hananasifu, ni mwendelezo wa uzinduaji wa majukwaa ya wanawake Manispaa ya Kinondoni. Hii yote ni viashiria vya kilele cha kwenda kuzindua mtaa kwa niaba ya mitaa yote mkoa wa Dar es Salaam. Itafanyika viwanja vya Biafra kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 24, na yote tunaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kuzindua jukwaa la mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko kata ya Hananasifu kwa lengo hasa la kuhakikisha kwamba wanawake wanakutanishwa pamoja. Mwanzilishi wa majukwaa ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na maendeleo ya jamii, na ina sheria mwaka 2004 hasa kuwakutanisha wanawake pamoja na kujadili fursa zilizoko katika mitaa yao na maeneo wanaoishi, lakini pia lengo kuwaunganisha pamoja na kujiinua kiuchumi kwa shughuli wanazozifanya, na pia wanapoungana pamoja wanaangalia ni fursa gani ambazo wao wanaweza wakaziangalia kutatua changamoto wanazozipitia. Sisi kama idara ya maendeleo ya jamii tunahakikisha kwamba wanawake wote wenye chama na wasio na chama, wenye dini na wasio na dini wanaingia kwenye jukwaa, kwa sababu tunaamini kwamba jukwaa ndio sehemu sahihi wanawake wanapoenda wanaweza kujadili mambo yao na changamoto zao zinazowakabili kuanzia ngazi za mitaa na kata. Majukwaa haya yako katika mitaa yote 106, yana viongozi, yana wanachama, lakini pia yako katika ngazi ya kata, yana viongozi na wanachama, lakini pia liko jukwaa la wilaya la Manispaa ya Kinondoni kwa wafanyabiashara wote wanawake wa Manispaa ya Kinondoni kuingia katika majukwaa. Moja, itawasaidia katika kutangaza fursa za biashara wanazozifanya, lakini pia itakuwa ni ajenda mojawapo ya wale wanawake ambao wanaona shughuli hii inafanywa na watu fulani, wao hawawezi, basi itakuwa ni ajenda mojawapo ya wao kujifunza kupitia wanawake wenzao.
Naye mwenyekiti wa jukwaa hilo akizungumza mara baada ya uzinduzi huo amesema.
Kwa jina naitwa Alice Jackson Taratibu, Mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake kata ya Hananasifu. Majukwaa haya yalizinduliwa na Mama Samia, alikuwa na malengo ya kuwasaidia kina mama kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine kiuchumi. Kuna fursa ambazo ziko katika vitabu maalum vilivyoandaliwa. Kuna fursa 72 ambazo zinaweza kuwasaidia kina mama. Hii mifuko imeandaliwa kina mama ili wajiwezeshe wenyewe kiuchumi. Kuna CRDB ambao wao wanawezesha kiuchumi akina mama kwa 6%. Kuna Akiba Commercial, kuna Azania Benki ambao wao ni 1%. Kwa hivyo vyote hii mifuko sio watu wengi wanajitahidi ili kuwasaidia kina mama kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hivyo akina mama wengi wajitokeze kwenye majukwaa. Majukwaa ndio wanapambana na kina mama, na kwenye majukwaa watu wanatuona ili wanaweza kutusaidia. Katika hii mifuko tunashukuru manispaa wana 10% ya akina mama. Pia yote ni kuwawezesha akina mama tu, ili akina mama wasaidie familia ili ziweze kusonga mbele. Watoto wengi wanaathirika, akina mama wanakuwa bize kutafuta hela kuliko kuangalia watoto. Kwa hivyo hii mifuko ikiwawezesha, akina mama wanaweza kujikita sasa kuangalia familia zao nyumbani.